Zanzibar.
Chama cha ACT Maendeleo kimeitupia lawama serikali kwa kushindwa kuwafuatilia baadhi ya viongozi na Watanzania wanaotuhumiwa kuficha mabilioni ya fedha katika mabenki ya nje kinyume cha sheria.
Akihutubia mkutano wa hadhara ulioandaliwa na chama hicho, kiongozi mkuu wa ACT Maendeleo Zitto Kabwe amedai kuwa licha ya kuwasilisha nyaraka muhimu zenye ushahidi dhidi ya watuhumiwa hao, serikali imeshindwa kuchukua hatua dhidi yao, hali ambayo inajenga mtazamo tofauti juu ya serikali hiyo. Aidha, amesema hali ya kujilimbikizia mali haiwezi kuisha nchini mpaka pale misingi ya utawala bora itakaporejeshwa pamoja na suala la uadilifu kwa viongozi wote.
Tumesema kwamba mtu yoyote anayetaka kuwa kiongozi wa chama chetu, kiongozi wa kushika ofisi ya umma, ni lazima anapogombea aingie mkataba na chama wa kwamba cha kwanza atakachokifanya ni kuweka mali zake, madeni yake na maslahi yake hadharani.
ACT Wazalendo tunasema Dar es Salaam inahitaji kupangwa upya, na upangaji upya huu itabidi tuufanye kupitia mfumo wa sera ambao tunauleta, tunauita ujamaa wa kidemokrasia.
Kwa mujibu wa chama hicho cha ACT Wazalendo, uongozi bora nchini ni ule usiojenga matabaka kati ya walionacho na wasionacho, bali kujitathmini na kuleta usawa miongoni mwa wananchi.
Tulihitaji chama mbadala kilete itikadi nyingine, itikadi ya ujamaa wa kidemokrasia. Kwa lugha rahisi, ilirudisha taifa letu katika misingi iliyoliasisi, misingi ya kina Nyerere, misingi ya kina Karume.
Zitto ni mtu pekee ambaye alikataa posho za wabunge mpaka anamaliza miaka 5 hajawahi kuchukua posho. Hilo pekee linafahamu kumfuata, sio lazima tusubiri vitu vingine.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.